Ngumi ukuta hapo kadha wa kadha, mpiga ukuta sana.
Push ups tu kidogo tu ya ku active tu, alafu sasa ndo nione venye nakuwa.
Asubuhi uwaga Majembe akiamka, the first thing uwaga unafanya ni kitu gani?
Aha, mostly mi boil mayai kwanza.
Mayai mangapi vile?
Nne hivi.
Oh, mayai manne hivi eh?
Na push ups kiasi na ngasha. Hapo sasa ndo naona kani kwenda zoezi ama day yenye naweza enda roadwork asubuhi, naamka tunafanya roadwork kwanza, nakuja kufanya hizo day yenye nime rest, ndo na boil mayai asubuhi. Na
Unakula mayai mangapi kwa siku? Maana nilisikia kuna watu ambao wanamaliza tray nzima ya maziwa mse.
Ya mayai.
Ya mayai, yes, exactly. Yeah. Unakula kama mangapi mayai kwa siku?
Ya siku nakula kama juu sikulangi sana. Nakula kama sita. Wala nakula tatu asubuhi, tatu jioni ama nne asubuhi, mbili jioni.
Kwa hivyo wewe maximum yako ni kama mayai sita tu. Yeah.
Okay. Majembe, karibu sana katika studio zetu hizi. Sherehe umemaliza ya kusherehekea ushindi ama hali iko vipi bana?
Fanya.
Hujapiga bado sherehe ya kusherehekea ushindi eh?
Sherehe napeleka Kisumu.
Okay. Oh, unapeleka sherehe kule Kisumu?
Nataka watu wa Kisumu, si unajua alitokea huko kakam kuna support pia. Lazima nirudishe mkono huko pia.
Okay. Nikuulize swali, umetokea wapi? Kwa sababu ghafla tu umekuwa sasa Majembe, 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 Majembe. Pale awali umetokea wapi? Hivi umechipuka kutoka wapi? Tueleze kidogo tu kimuhtasari, Majembe, Majembe umekuwa wapi? Vipi vipi imekuwa vipi?
Umezaliwa wapi?
Mimi nimezaliwa we boda, babangu ni amezaliwa Siaya. Mama amezaliwa Kisumu Bambo, place inaitwa Bambo. Sa alafu saa mi walinizaa hapo Kisumu sasa. Sasa niseme nimegrow Kisumu from childhood mpaka nikagrow kakua.
Na umejipataje Nairobi?
Saa Nairobi kuna time nilikuwa nakujaga kwa ndugu yangu kumtembelea once, narudi. But saa venye hiki kilifanyika, venye nilikuja hii game ya kwanza, nikastake sasa.
Oh, okay. Majina yako kamili ni nani? Kwa sababu na uhakika si Majembe, na ile jina Majembe limetoka wapi?
Unajua boke ukicheza hizi zinakuwaga majembe, jembe.
Yaani ngumi ndio kama jembe ile.
Ngumi ndio kama
Yes.
Kwa hivyo unalima mtu ukitumia ngumi.
Ukitumia jembe.
Ukitumia jembe.
Na pia ukilima lazima ulime na jembe. Unaona kama zinaendana. Shamba. Sasa ndo maana mimi opponent mimi huita shamba. Opponent yote mimi naona kama shamba.
Na wewe ni jembe, unamlima kweli.
Jembe inalima.
Okay. Kwa kitambulisho, majina yako?
Potiphar Odipo.
Odipo.
Potiphar Odipo. Sawa, Majembe, safari yako ya boxing ilianzia wapi?
Boke ilianza kitambo, but ile time nilikuwa napata naenda shule. Naweza enda tu tukifunga, naweza pata time once. Kama tukifunga 3 weeks, naweza enda training 2 weeks, 1 week ni rest. Games naenda once once. Naenda naweza nikienda kama ina hii akaimenisaidia mimi na hii nilikuwa nacheza games tatu kani mingi na hiyo. Hiyo ilikuwa back then kama bado sikuwa nimekuja limelight. Unaona?
So umecheza amateur boxing?
Sana. Amateur nimecheza. Tena nilikuwa mnyama.
Ulikuwa unawalima kuwalima?
Nilikuwa mnyama. Alafu sasa unajua venye sana nilikuwa napata naweza kawia zoezi, kuna game. Hiyo game naenda napambana. Sasa after hapo nikaanza kukua socialite na mneti. Unaona? Hapo ndo ilianza sasa. Ndio watu wakaanza kujua, unajua most kitambo boxing Kenya ilikuwa kitu ingine watu walikuwa wanaipenda sana. Watu walikuwa wanaona ni kama ni kitu ya uhalifu kiplani. Mtu ana train naenda kunyang'anya na watu.
Wewe wakati umeanza kutrain, buda na mama walikuwa wanasemaje? Wakati unamwambia kwamba daddy, unajua mimi nataka kuwa boxer.
Buda alikuwa anapenda but mama alikuwa anapenda. Alikuwa na boxing inaharibu watu kichwa, naambia hii kitu napenda itakuharibu kichwa mara nini.
Oh, ni mother sasa.
Bali nimwambia mimi ni mjanja. Mimi na protect myself at all time.
Okay. Na saizi mother anasemaje?
Asianaona at least kuna njia imefunguka.
Okay.
Juzi alikuja Nairobi mother wakati uko katika mapambano ya vurugu.
Wote walikuja, hadi boda, hadi watoto wa ndugu wangu wote.
Walikuwa pale.
Kila mtu alikuja.
Ndio maana ulikuwa unalenga transformer sana. Unataka unajua buda, unajua wewe unajua buda, budangu yuko hapa msee wewe. Wewe unajua nini?
Unajua jamaa alichoka.
Kama ukicheka hiyo video fiti, ukicheki hiyo video fiti, jamaa alichoka. Mama alikuwa punching bag. Kama uliona vizuri. Alikuwa ni yani punching bag yangu.
Hujaona
Wewe Majembe bana. Wewe Majembe, acha madharau ndogo ndogo, bro.
Si madharau. Angalia hiyo video vizuri.
Ah, kia nani?
Alikuwa anataka rematch, hata hawezi toboa. Sasa sijui mbona.
Uko tayari kwa rematch?
Unajua nitamuua rematch.
In case
Akikuja rematch nitamuua. Sasa hizi nimejua vile anacheza.
Jamaa anaitwa Mbavu Destroyer. Wewe unasema utamaliza Mbavu Destroyer kwa rematch? Eh?
Mbavu hawezi. Wa Mbavu. Mbavu ni destroyer kwa jina, bali kwa kutenda
Ni the destroyed.
Asipochunga atakuwa na pena 2 points.
Tuzungumzie hii Vurugu Fest na bila shaka kudos kwa Oga Obinna for the planning na wale watu wote ambao waliweza kuhusika katika maandalizi. Tuliona kwamba huu ni mchezo ambao uliweza kuvutia ufuasi mkubwa sana, especially on social media. Kulikuwa na cheche nyingi sana hata kutoka kwako, kutoka kwa Mbavu na Wakenya kijumla. Unaweza ukasemaje kuhusiana na perception ya Wakenya kuhusiana na mchezo wa boxing? Unadhani kwamba ni kitu ambacho kinabadilika sasa hivi na labda kama serikali tunaweza serikali inafaa kuwekeza sasa katika mchezo ule?
Sasa hii inabadilika. Wewe si boxer? Ama pia wewe umetrain?
Okumu ndiye ananitrain. Okumu ananitrain hapa.
Huyu anakula tu ugali mwingi, hakuna kitu hapa.
Unataka tujaribu friendly?
Nakupa tu mfano. Umeitrain?
Ah, hapana.
Hujai.
Sijawahi.
But sasa hivi unaona umekuwa interested na boxing kidogo.
Yes.
Juu ya kina nani? Ya sisi.
Akina Majembe.
Unaona anacheza na nani next? Najua next mtasikia mtauliza anacheza na nani next.
No, tayari watu wanauliza kwamba Majembe next anakuwa kwa ring na nani?
Juu si ni kitu ilikuwa imeachwa. But sasa hadi unapata mtu mwenye hata hajui mambo ya boxing ameanza kufuatilia. Inanipeanga furaha sana. Unasema hii kitu ilikuwa imeachwa, but kama hadi president anaweza ongelea, ma politicians wanaweza, kitu haikuwa inafanyika. Unapata politician, unajua ilikuwa ni ngumu kupata hata politician akikaa chini na watch game ya boxing. Silikuwa ngumu. Sasa unaweza pata politician au maceleb manini wanakuja wana watch game. Mtu hajai jua, hajaingia hata kwa ring, mtu ajua hata mambo ya boxing anakuja. Nasema unaona sasa support ingine imeanza Imekuja, imeanza kuja.
Kukuja.
Na hivyo hivyo unapata imechange. Unaona? Na boxers wote wapate venye wanaweza pata maziwa.
Zile hela zishakuja?
Nini?
Zile hela ambazo ulishinda pale, kulikuwa na 1 million kutoka kwa rais, kulikuwa na
Around 3.1 million.
Si unajua kuna part tulishaekewa, ulishaambiwa unachukua, utachukua, wewe anachukua hii part. Loser anachukua hii part. Wewe anaenda na gari. Unaona vitu kama hizo. Hizo lazima zikuje.
Bado hazijakuja, eh?
Ah, hizo kuna zenye zishakuja, kuna zenye bado.
Gari imefika?
Gari tuko process.
Okay.
Okay.
All right.
Bado zinaenda kukam.
Na Majembe, nani ambaye alikuwa ameamua kwamba wewe upambane na Mbavu Destroyer? Si boxer mwingine. Ilikuwa vipi mpaka ikaamuliwa kwamba itakuwa ni Majembe na Mbavu?
Mambo na ilitoa vurugu juu unajua ilikuwa ni kama vita ya mneti. Unaona, ilikuwa kama celebrity fight. Mbavu amenitafuta for long.
Kwa hivyo Mbavu amekuwa akikutafuta, eh?
For long. Sasa sijui ilikuwa
Alikuwa anakutafutia wapi kwa mfano?
Mneti tu. Unaona sasa Mbavu amenitafuta. Amenita more than two, lakini ni msachoki. Ameenda more than 2 to 3 months after tu ile game Alfayo. Before game Alfayo kwanza. So unakumbuka ile time yenye mtu hata akitokea nje anataka Majembe challenge? Sijui kama unakumbuka. Hiyo game hiyo ilikuwa before game Alfayo, ile yenye simu after maza game, mambo ya challenge. Watu wakaanza kuingilia hiyo challenge. Kila mtu anataka challenge. Na ukikutoka nje unataka nani challenge? Majembe. Juu mimi ndo watu wananijua. Yaani mimi ndo nimeshikilia boke. Sasa mtu akikuja, Majembe challenge, Majembe challenge, Majembe challenge. So unajua hiyo time Mbavu pia alikuwa maintaining consistency. Anafanya vitu zingine yani strange strange tu ile. Unaona, mara anakuja anashika push ups na mkono moja. Na mmoja alikuwa anapitianga hizo vitu. Nilikuwa naona huyu jamaa anaweza ua. Sasa haina haja ni reply juu anaweza ua.
Yaani wewe ulikuwa unamuona na mbwembwe zake, unaona kwamba huyu unaweza mmaliza.
Tunamhurumia.
Nilikuwa namhurumia. Juu alianza kitambo. Ukianza kuangalia video zake za kitambo, ukiscroll tu video zake hivi, utapata video from upper to upper. Ni jina yake imetajwa tu na ni mimi. Sasa hiyo challenge yake yenye pia alikuja na ile ya kuweka mawe.
Yeah, ilikuwa ni weka mawe.
Sasa moja ile nilikuwa ilishtua watu. Unaona ile sasa ilikuwa ili surprise kila mtu.
Ili trend sana.
Na nikaona nikiweka vida kila mtu ananiuliza, bana wewe kama wanakutaka Mbavu Destroyer, juu alikuwa ananiambia. Alafu moja hata ya kuvunja rib ni mimi nilikuwa nimeanzanga. Kama uliona video yangu yoyote, nilikuwa naambia Barak Jacuzzi. Sijui unajua Barak Jacuzzi.
Yeah, tunafahamu Barak Jacuzzi.
Barak Jacuzzi, I'm coming for you. I wanna break your rib. Unaona? Nilianza na vitu kama hizo. Sababu nilikuwa nasema I wanna break your rib, nini, na unajua Mbavu pia naona vitu kama hizo. Na natafuta kile nataka strict, kile anaweza nipata na akaanza sasa nataka kunivunja mbavu tatu.
Anataka kuvunja mbavu.
Unajua, kila mtu Kenya wote wanataka tu kuona mwenye ananipiga. Unajua most of the people walisaidia Mbavu. Mimi niko na team Majembe. Kuna wenye die hard ya team Majembe. Bado unapata mtu yote, kuna watu wanatamani tu nipigwe. Unaona?
Kwa hivyo from where you are ulikuwa na feel kwamba watu wengi walikuwa wanataka kwamba Mbavu akuvunje mbavu.
Wengi alwanda Mbavu anivunje mbavu.
Mbavu tatu.
Mimi nilikuwa najua ni kitu impossible.
Kwa hivyo ndio maana uliichukulia personal kwa ring.
Alafu unajua venye alikuwa anaongea pia. Unaona?
Ukasema huyu
Juu unajua kwanza nilikuwa namhurumia, but venye alikuwa anaendelea ni kama alikuwa ananiprovoke. Unaona? Yeye ananiingilia. Mara wewe uko na dem, sijui dem amekataa kushika mimba yako juu ni mfupi. Ilikuwa kwa live vitu kama hizo. Oh, mtu akikwambia vitu kama hizo bana.
Hiyo ni personal sasa.
Ala nikwambie, hii mneti kuna vitu zingine za kwa jokes, but kuna zingine mtu akikwambia Think twice.
Ni joke serious. Majembe, na tuzungumzie bila shaka history ya Transformer hii. Mpaka sasa hivi Mbavu anapiga nduru anasema jamani, wewe ulikiuka sheria bwana, kwamba ile haikufaa iruhusiwe. Wewe bwana hurumii mwanaume bwana, unajua hiyo ndio sehemu muhimu zaidi. Vipi wewe nawe bwana?
Mbavu ni content creator, amerely kwa content. Unajua bwana nakwambia hivyo. Mbavu first alilemewa. Mimi nilileta pale kupiga. Na reason nilikuwa nampiga ni moja, sikuwa isema. Sasa ile ndo nasema.
Hebu sema leo reason ulipiga Mbavu.
Kwa nini ulipiga?
Kwa nini?
Ni vile niliambia, hata niliambia huyu jamaa. Huyu jamaa anaweza kuambia ati dem amekataa kushika mimba yako juu ni mfupi, hataki mimba ya watu wafupi. Na hiyo kitu ilikuwa ni mudhingi. Anytime nimeingia live, nimeingia na yeye, ananiambia kitu kama hiyo. Nakasirika. Nasema huyu jamaa, nilikuwa namwambia tu ongea ongea tu. Wewe tupate mbombo yako, lakini ndio tumepatana kwa ring. Utajua uje my friend.
Sasa wewe ulienda na hasira za kuambiwa dem hajashika mimba.
Jua ni mfupi. Unaona kitu kama hiyo, hata wewe mtu akikwambia hiyo.
Ah, inauma mazee.
Inauma.
Lakini sasa si sababu ya kupiga mtu transformer bro, nawe.
Sasa hukumu kwani hauelewi hii kwamba huyu ambaye anasema transformer yangu, wacha nitafute hii yake sasa. Sasa yeye ndio atashikisha hiyo mimba akasema sasa.
Ona, lakini hapo kwa transformer nayo best yangu ni kama alifoja.
Bro.
Unajua
But it's against the law bro, in boxing kuna sehemu hufai kupiga.
Ni against the law, but naweza kuexplainia.
Kama hiyo hufai kupiga. Yes.
Naweza kuexplainia. Kwanza anaweza jitetea kwanza sikumpiga below the belt first of all. Alafu tena naweza kuambia mbona tena nilikuwa mshindi. Sasa nilikuwa double chance kwangu ilikuwa na win. First of all, hata wewe ukiona hiyo video vizuri, jamaa alikuwa anakimbia kwa ring. Ukiangalia punches alirusha na mbio alikimbia kwa ring. Punches unaweza hesabu. Na mbio huwezi hesabu. Alirusha punches ngapi kwa ring?
Wewe unasema kwamba Mbavu Wewe unasema Mbavu alikuja kukimbia kwa
Jamaa alikuja kukimbia
Alikuja kukimbia.
ring.
Unaona alikuwa anamkuja na anakimbia. Hadi na huyu jamaa anakimbia bwana.
Oya Majembe, lakini mazee, hii story haukupenda bro.
Alafu nyingine pia nataka nijitetee leo. Mjue mbona hata judges walisema I was the winner. Gas iliisha jamaa. Hiyo nyingine. Kila mtu waliona jamaa nimepiga. Sasa tukienda na rules. Sasa tuache hizo za kuona. Tuende na rules.
Sheria sasa za mchezo.
Sheria za boxing sasa.
Yes.
Boxing inakuwagaje? Ukipiga mtu below the bell before the third round ama the fourth round, wanapiganga unakuwa disqualified. Ukiwa ni round ya pili ama round ya kwanza, unakuwa disqualified juu ya kumpiga below the bell, alafu anapewa ushindi. Mkicheza mwende rounds kama 4, na mfike rounds 4, watachukua points, waangalie points kama ulimpiga unintentionally. Juu hata nyinyi mliona sikufanya intentionally, unaona?
Ilikuwa ni kitu nilikuwa na aim tumbo na ikaenda huko. Unaona? Sasa wanaangalia hizo points nne. Hizo rounds nne zote. Wanaangalia hizo rounds zote. Nani alikuwa na points mingi? Angekuwa na points mingi kunishinda, angekuwa mshindi, unaona?
Lakini Mbavu, nilikuwa nasoma mahali kwamba Mbavu hata anaenda kukushtaki kwamba ulikiuka sheria za boxing.
Ndamshinda.
Na anasema kwamba yeye ndiye anafaa kutangazwa mshindi wa halali. Nilikuwa nasoma hapa na tena anasema kwamba anafaa kupewa pesa za ushindi, anafaa kupewa gari, unafaa kupokonywa belt.
Na bado nasisitiza rematch. Rematch sasa sijaribu juu sasa. Unajua yeye ni mom's favorite. Na ikikuja rematch nitamaliza.
Kwa sababu ni mom favorite.
Ni mom's favorite. Sasa twice.
Kwa hivyo Sasa uko na shida na maboys ambao ni mom's favorite?
Unajua mama akikupenda unafaa urely kwa mom sana, ufai kuingilia vitu za wanaume sasa. Unajua
Kwa hivyo unasema kwamba akijaribu rematch
nitamaliza, alafu unajua Eric, umeelewa nimekueleza hiyo mambo.
Unasema afadhali ilikuwa
Mbona niliepushwa mshindi kama kuna wenye kuelewa hiyo mambo. At least amuelewe. Ukicheza na mtu mpige unintentionally, upige below the bell, mfike rounds 4. Si game zote zilifika round 4. Judges walihesabu points. Wakapata hizo rounds zote nimemshinda na points. Na hata nilishangaa ilikuwa 30-27, 30-27 na jamaa hata jabs zenye alirusha all rounds ni kama tatu.
Alikuwa anakimbia.
Alikuwa hata ukihesabu zenye alikuwa anarusha mingi.
Alikuwa anakimbia Tuzungumzie hii story na labda kwa sababu najua karibu tunaelekea mapumzikoni. Kuna hii story ya stage managing na imekuwa pia katika mitandao ya kijamii. Kuna wale wanasema kwamba hii kitu ni kama kilikuwa kimepangwa.
Kwani ilikuwa ni script?
Kwamba ilikuwa script, matokeo yaende namna hii namna vile. Wewe kama Majembe Majembe ambaye ndio bingwa, unasemaje kuhusu hiyo story?
Nikuulize, unaweza kubali kupigwa, utupe gari, uache pesa, uache simu juu ni script?
No, zinaweza kuwa umelipwa behind the scenes.
Unaweza kuwa umelipwa zaidi ya hiyo.
Tuassume umelipwa behind the scene, behind the scene. Unaweza kubali kupigwa design ilikuwa na unajua mimi nikienda kwa ring napiga. Napiga. Unaweza kubali kupigwa ukiangalia vile nilikuwa narusha ule jamaa nikaa nataka kuua. Unaweza kubali kupigwa hiyo design juu ni script?
Yeah, labda kama umechukua pesa behind the scene. So kwa Majembe wewe, kulingana na wewe, kwa sababu wase wengi sana wamesema, hata ukiangalia Geoffrey Mosiria alikuwa anasema, "Oh, this thing was scripted." From where you sit, Majembe, ilikuwa ni scripted thing ama ilikuwa ni real fight?
Unaona kina Geoffrey Mosiria ni watu wa kuchase, wanaenda na clout, unaona? Anataka tu watu wachukue attention ya watu. Unaona? But ukikuwa tu serious, tuangalie hiyo game. Ingekuwa ni mimi nimepigwa, watu wangesemaje? Hebu chukua hiyo kitu. Na Mbavu hata ukiona. Mbavu alikuwa anaweza nipiga. Mbavu alikuwa kila pahali except training.
Kwa hivyo unasema Mbavu hafanyi training.
Alikuwa kila pahali, nilikuwa namuona every hadi kuna hadi nilimpa advice, bro. Time iko karibu kufika. Piga zoezi, nataka resist kupigwa. Piga zoezi.
Ajikaze kidogo. Unasema ndio upigwe lakini wewe unajikaza kidogo.
Kidogo. Alikuwa ananiudhi juu anapiga content mingi. Ako kila pahali na training hayuko.
So in short, this thing was not scripted.
Haiwezi kuwa scripted. Ningepigwa. Sasa ukifikiria hata wewe na akili yako, Mbavu anaweza nipiga. Hata rematch sasa unajua nitamaliza. Tena watu waseme ni script.
Hii story ya kumaliza umerudia sana. Kwani una mpango gani wewe?
Is it personal? Is it personal?
Unajua sasa hii bado naongea vibaya na kujia tena mai zangu. Sasa unajua vitu kama hizo pia inakuwa makosa. Ama vitu anasema nakujia ama nimeongea tambaya.
Endelea tu. No, uko sawa, uko sawa.
Alisema
Ati anasema anakuja nini? Mali zako eh?
Anakuja mali zangu.
Oh, anakuja transformer yako pia.
Mbaya, nime apologize.
Na si mbaya, si mbaya. Kwa hivyo unasema kwamba hii story anasema eti sasa is coming for your balls.
Yes.
Inakukera sana.
Sasa unajua anasema ametoka kwa rib, ameona ribs ziko mzito.
Majembe zuia, dakika ni 19 kabla kufika 3 kamili. Maisha Concert Friday, Okumu na Sakali. Tuko na Majembe ndani ya studio. Nasema kwamba Mbavu alimwambia kwamba